Kwingineko, familia moja kutoka eneo la Kamtonga, kaunti ya Taita Taveta imekuwa ikimtafuta kijana wa miaka 25 aliyeondoka nyumbani zaidi ya mwaka mmoja na hajulikani aliko. Patrick Muema aliondoka nyumbani kwao kusafiri kuja Nairobi kwa ajira, ila hadi sasa jaribio la familia na hata marafiki kumfikia hazijafua dafu. Keith Simiyu anatuarifu zaidi.
Uchungu wa mwana aijuae ni mzazi, na kwa Mary Mdhoka msemo huu anaufahamu kwa machungu. Kupotea kwa mwanawe wa kwanza Patrick Muema zaidi ya mwaka mmoja uliopita kukimwacha na mawazo tele.
Tuna machungu kwa kumpoteza mtoto wetu ambaye ni Patrick Muema. Alikuwa ni kijana wetu, tulimtegemea kama firstborn wetu, tukamsomesha. Nia yetu ya kumsomesha ilikuwa ni asaidie familia,
Patrick aliondoka nyumbani tangu mwaka jana kwa safari ya Nairobi kutafuta ajira, ila tangu wakati huo hakuna mawasiliano hadi sasa.
Alipomaliza miezi 6 akaniambia atarudi wapi? Atarudi Nairobi, akachukua certificate yake. Alipoenda hiyo mwezi wa 5 2023, sasa mpaka saa hii sijawahi kumuona na hawajafika nyumbani. Mawasiliano yangu na yeye na familia imekatika mwezi wa 3.
Kwa hivyo nina huzuni na sikitiko, maana nikimpigia simu hapatikani mpaka wa leo, na sisi kama familia tuna huzuni.
Juhudi za familia kupiga ripoti katika vituo mbalimbali vya polisi zikikosa kuzaa matunda, wakiwachwa na bumbuazi kuhusu yaliyomsibu kijana huyu aliyekuwa amehitimu na kozi ya utalii katika chuo kimoja hapa Nairobi.
Tumepeleka malalamishi yetu katika kituo cha polisi, badala serikali tusaidie, imenyamaza tu hivyo hivyo, na ni uchungu sisi kama ndugu ya kijana.
na tuna huzuni kwa kumpoteza. Ama yeye mwenyewe popote alipo arudi nyumbani, tunamhitaji. Yaani tunamwomba tu arudi nyumbani.
Ni nyumba hii alipokuwa akiishi Patrick Muema, sasa ikisalia mahame. Kilio cha familia hii ni kumtafuta aliko Patrick. Kate Simiyu, Runinga Citizen, kutoka Kamtonga, Taita Taveta.